Ambazo siku hizi wanaziita modern gospel. Yaani kila wakati ni kuambia tu watu pokea magari, pokea makontena, apokea apeleke wapi? Apokee magari. Acha kutapeli watu. Hata tukihubiri mnasema injili za kishamba. Wacha tuwasaidie washamba wenzetu, msiwaibie. Kama injili ya kishamba, basi Mungu ametutuma ili tuwaokoe washamba wenzetu. Mmewaibia vya kutosha. Wewe na unahangaika kwenye vimunu huko mahali eti waniombeni nipate gari. Wapi utakapokuta gari wamelisahau barabarani? Fanya kazi, fanya kazi kwa nguvu, uwe na discipline ya fedha, ndio utanunua magari. Hakuna magari watu wanasahau, wanakotea haya magari yapo kwa ajili ya watakaoombewa. Wapi? Mwambie jirani yako uwe na discipline ya hela, fanya biashara. Amen. Lima, nenda Harungu, nenda wapi, kodisha mashamba, panda kwa mbolea, panda vizuri, weka sawasawa, lima kahawa ili utajirike. Utajiri wa mazingaombwe haupo, wale ni matapeli. Na mimi nasema hadharani, hata wakichukia watanifanya nini? Amen. Amen. Sasa watu wanachoka na injili hizo, wamezisikia, wametapeliwa mpaka wametika be. Wanahitaji injili itakayowasaidia watu, injili itakayowatoa kwenye dhambi, injili itakayowafanya waishi maisha ya amani. Wewe unamwombea mtu ni malaya mapema, unamwombea pokea makontena hivi, kama kwa laki mbili mbili zake ananyang'anya wake za watu akiwa milionea. Hebu niambie, kama kwa mtaji alio nao wakunga na sorotepu anatanganya vitoto vya shule, anaharibu watoto wa watu, hivi huyu akiwa tayari milionea akapokea makontena toka chini akatajirika, hivi nyumbani ataishi huyo? Amen. Pokea watoto, mtu hajaolewa sana, apokea, utawapataje? Nani alikwambia mimba inakuja kwa kula ugali? Watu wanahitaji injili, wanahitaji injili isiyogoshiwa, injili ambayo ikitua kwenye maisha ya watu inawanyosha. Hatutaki mbwembwe, tunataka injili ili wabadilishe maisha ya watu. Na injili, mimi sijisifii, Mbeya wako wahubiri ambao hawakopeshi, wako wahubiri ambao hawapindishi, wako vizuri. Bahati mbaya hawakujulikana. Hasa kimekuja chombo cha kuwaweka duniani, kimekuja chombo cha kuwainua, kimekuja chombo cha kufanya watu wajue ya kwamba kama unataka gospel basi yako majembe yako Mbeya, haleluya. Yako majembe yako Songwe, haleluya. Yako majembe yako Tanzania, haleluya. Yako majembe yako Arusha, Mbulu, yako majembe yako Mwanza, watu wajue. Na wa mikoa mwingine kama hamna YouTube, leteni mahubiri huku. Rift inaruhusiwa. Sisi kule duniani wakiuliza tunataka mhubiri huyu, hatutasema Wamburu, tutawapa namba zao wawasiliane na wewe. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie unabadilika sura nini, umetapeliwa nini? Wako watu wana mambo ya ajabu. Siku moja nilihubiri waziwazi, nikapigiwa simu nyingi za vitisho, unatuharibia soko, unawazindua watu akili zao, sijui unafanya nini. Nikasema ndiyo kazi yangu Mungu alioniita kwa kusudi hili. Mwana wa Mungu ameniweka kwenye huduma ili kuziharibu kazi za shetani. Na sio kwamba napinga miujiza, mimi mwenyewe naomba, na hapa tutaomba. Hatupingi, lakini tunawafundisha watu wajue miujiza haina formula. Wakanawe wengine hawakwenda, kuna wengine kila mmoja na muujiza wake. Hai, sasa mtu anampa mtu Maji akishapona basi ndio kila mmoja msururu, ndugu nakata kiu. Muujiza wa uponyaji ulikuwa wa yule yule aliyeambiwa anywe maji tumbo lipone, na wewe unapeleka hapo, kata kiu, tatizo liko pale pale. Tafuta muujiza wako, usikalili. Ndio maana siku hizi tumepoteza na waombaji. Watu hawataki kuomba, wanataka vitu vya mkato mkato. Anasema siku hizi na maji ya upako, kwa hiyo hamna haja ya kuomba. Akitaka kwenda kulala, anajipulizia anaenda kulala. Kama shetani ni shemeji yako, kalale. Anaanza safari, hawezi kuomba, ananamna vimaji. Kuna watu wanasafiri mpaka na picha za wahubiri. Unajua kuna watu wana picha za kina Mgogo nyingi, wakati Mgogo mwenyewe anakomaa, anaomba na kufunga. Anaomba na kufunga ili avuke. Amen. Haleluya. Leta maiki nyingine, kitaeleweka tu. Kitaeleweka. Wewe washa nyingine kaseka, leta hapa. Yesu. Jesus. Amen. Amen. Hawa ni wale wale kwa sababu majina. Haleluya, haleluya. Injili itahubiriwa tu.
Injili itahubiriwa tu.
Itahubiriwa tu.
Hallelujah.
Mambo lazima yanyoke. Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Kimbia we mwepesi hivyo na wewe. Amen, amen. Haya bwana. Wameleta nafuu kidogo. Piga makofi mengi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasema siku hizi tumepoteza mpaka waombaji. Watu wanataka vitu vya mkato mkato, hawataki kuomba. Anasema mimi nitakuwa natembea na picha ya mhubiri. Hasa Mgogo mwenyewe anaomba na kufunga, Chombo mwenyewe anaomba na kufunga, Ezekiel mwenyewe anaomba na kufunga ili avuke. Wewe unatembea na picha yake. Unajua kuna vitu unafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Yaani unakuwa mshamba wa kushangaza. Acha uvivu, omba, kaa kwenye maombi ili Mungu atembee na uwepo wake katikati yako. Siku zote nawaambia hivi vitu tunavyowapa. Yako mwambie acha uvivu wewe. Fanya maombi ya kweli, tafuta Mungu kwenye maisha yako. Turudi kwenye mistari ya Biblia. Akilipi. Tulisoma ile mistari Mambo ya Nyakati. Hii nilikuwa nazungumza na wainjilisti wenzangu. Wakati wa kupanda ndege umeshafika. Haleluya. Na nyewe wainjilisti mnaoanza huko chini, endeleeni kupiga jaramba, nafasi zetu mtachukua tu. Maana sisi tukienda huko tunakaa mwezi China, Japani, Tokyo, Marekani, wapi. Kwa mikutano mingine mtaanza nyie, alafu mtabadili baadaye huko Ulaya. Haleluya. Watu wengine waambia wanafikiri natania. Sitanii. Yaani nafasi zimeanza. Pasaka nilikuwa Uingereza, si unajua eh? Nilikuwa Uingereza. Mwambie jirani yako alikuwa Uingereza. Na Marekani nako ameenda. Na Sauzi nako ameenda. Na Zambia nako tumeenda. Na wiki ijayo naenda Kenya. Sasa wewe twanga injili iliyo sahihi, Mungu ataitumia. Amen. Hubiri bila unafiki. Hubiri bila kuangalia sura za watu. Maana hawa viumbe aliyewaumba ndiye anayetaka useme nao. Anawajua jinsi walivyo. Hasa Mambo ya Nyakati tulisoma ile mistari, wale ambao wakuwepo. Anasema ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi Bwana, mwenye magari 1200 na wapanda farasi 60,000 na watu wasiohesabika waliotoka Misri pamoja nao.
Warubi na Wasukii na Wakushi. Ukishuka ule mstari ule wa 7 anasema, naye Bwana alipoona ya kwamba amejinyenyekeza, neno la Bwana likamjia Shemaya, huyu alikuwa nabii, kusema, wamejinyenyekeza, sitawaharibu, lakini nitawapa wokovu punde, wala ghadhabu yangu haitaangukia juu ya Yerusalemu kwa mkono wa Shishaki. Walakini watamtumikia ili wapate kujua utumwa wangu na huo utumwa wa falme za nchi. Pale chini unaweza ukaendelea kusoma kwa kuwa unajua kusoma na kuandika. Nataka nieleze madhara ya kiburi. Tumekipa kichwa kidogo kinachosema kiburi hakilipi. Kiburi sio dili. Kiburi hakifai. Nakumbuka kichwa cha mkutano kinasema ng'ombe anafanyaje? Anamjua bwana wake. Punda anajua kibanda cha nani. Lakini watu wangu hawajui na wala hawafanyi nini? Hawafikiri. Sasa leo nataka nieleze kidogo hapa kwa dakika hizi. Huyu Rehoboamu watu wengi mnamfahamu, hasa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu Rehoboamu alikuwa miongoni mwa watoto wa mzee nani? Sulemani. Na Sulemani watu wanamjua katika wanaume waliovunja rekodi ya kubeba wanawake wengi. Alikuwa ni nani? Alikuwa na wanawake wangapi? 700. Na masuria wangapi? 300. 700 ongeza 300 ngapi? 1000. Hebu niambie huyu mwanaume, lakini alichokuwa anapambana nacho, anataka kuiridhisha moyo wake na mwili wake uridhike. Anafikiri mwanadamu anaweza karidhika. Alifika mahali anahitimisha yeye mwenyewe, anasema yote haya niliyafanya nikagundua ni kujirisha upepo. Sasa fikiria mtu ana wanawake 700 hivi atakuwa na watoto wangapi? Si hapa tulipo tungekuwa watoto wa Sulemani. Ndio maana wanasema hata msosi wa mchana ng'ombe kadhaa zilianguka, msosi wa mchana tu. Alafu na watoto wengi. Nafikiria akifa maana yake kuna mtoto anatakiwa achukue kiti. Kwa hiyo pakawa na shughuli mbali na taratibu wao kwamba anayepaswa kuchukua kiti ni mtoto wa kwanza toka kwa mama yake mkubwa, lakini bado kuna watoto wengine wakasema no, na sisi tunakitaka hiki kiti. Kukawa na ugomvi mkubwa. Na wakati anapambana, maandiko yanatuambia alikuwa karibu mno na Mungu na makuhani walikuwa pamoja naye. Anaomba Mungu amsaidie kiti kile akipate. Mungu akambariki akampa kiti. Ndipo Biblia inasema alipopewa kiti, ufalme wake ulipothibitika kwamba tayari yeye ni mfalme, Biblia inasema akaiacha Torati. Maana yake akamwacha Mungu. Maana yake akasema Mungu si kitu cha mtamana, si kitu cha kushikamana nacho, na akasema ni mambo ya kishamba, akaachana nayo. Na Waisraeli wakasema kama mfalme ameacha, sisi kwa nini tushikamane nayo? Na wao Biblia inasema wakamwacha Bwana. Walipomwacha Bwana, shetani katika ulimwengu wa roho alijua ya kwamba hawa watu hawana Mungu tena. Unajua shetani anayafahamu maisha yako. Siku ukiwa na Mungu anajua, siku umeachwa anajua. Huwezi kumficha shetani. Na shetani alijua Israeli sasa hawana Mungu, Mungu amewacha, akamwinua Shishaki, akapanda kwenda Yerusalemu. Alipofika, kwa sababu Mungu hawana nguvu alizokuwa anatumia za ulinzi wa Mungu zimeondoka, wakatekwa wote, wakanyang'anywa vitu vya thamani. Mnaelewa, Sulemani alikuwa tajiri, aliweka vitu vya dhahabu katika madhabahu Bwana kwenye hekalu la Mungu. Au Shishaki na majeshi yake wakachukua vitu vyote vya thamani, viti vya thamani, kila kitu cha thamani kikachukuliwa, wakateremka kwenda navyo Misri. Wakaiacha Yerusalemu empty, imetekwa, imechukuliwa kila kitu, maana Mungu aliyekuwa anawalinda wamemwacha. Ndipo Rehoboamu anatambua kilichofanya yamkute haya ni kwa sababu amemwacha Bwana. Akaanza kulia, Baba nisamehe, Mungu nisamehe. Ndipo Mungu akamtuma Shemaya akasema, mlipomwacha Bwana na yeye aliwacha mikononi mwa Shishaki. Huwezi kusurvive ukiwa nje na Mungu, huwezi kamwe. Huwezi maisha yako yakaendelea kama utamwacha Mungu, haiwezekani. Maana anayetupa mafanikio, ambaye mkono wake unatulinda, ni Mungu wetu aliye juu. Ili mambo yake yakao sawa, lazima uwe sawa na huyo Mungu. Ukimwacha Mungu, tarajia mabaya. Mtu mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nimkuombee nini? Akasema ndoa yangu inanisumbua kweli, mke wangu tunagombana kila wakati. Mimi nikamuuliza swali la ufahamu, mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini? Nikamwambia useme ukweli, unaongea na mchungaji. Akasema mchungaji, niseme ukweli, huu ni mwaka wa 6. Unajua kilichonishangaza? Hata wale ambao hawaendi kanisani na wao wameshangaa. Sijui umeshangaa kuona una wenzako au umeshangaa kitu gani? Maana wako watu mko hapa, hata wewe kanisani huendi, alafu na wewe unasema he. Sasa unashangaa nini? Muulize jirani yako, mara ya mwisho kwenda kwenye fellowship lini? Unajua kuna wapendwa wa mikutano, yaani kisha toka hapa ndio nitolee. Na ndio maana hata wanakwaya mnajua kuna watu walikuwa hawaji kwenye kwaya, waliposikia mnakuja Vwawa wameanza kuhudhuria mazoezi. Mmekuja nao hapa, wanatamani hata kuangusha, maana step hawajashika vizuri. Alifanya mazoezi ya kwaya kwa wiki moja, wakati mwingine wote alikuwa haji. Aliposikia mnakuja Vwawa akajiunga na kwaya. Mimi ni mwanakwaya wa fellowship. Wewe unataka kuwaletea shida wenzako, maana wakati wote ulikuwa huonekani. Alafu mtu amekususa miaka 6, alafu anakuja kukuomba, ungefanyaje? Sasa hapo kwa kweli ingekuwa ngumu. Kwa hiyo nikasema, kwa nini unanipa mambo magumu? Kwani unaniambia nikuombee kwa Mungu uliyefarakana naye? Miaka 6 hujakanyaga kanisa, alafu leo unataka tukuombee. Tu sisi sio waponyaji, sisi ni mawakala. Yuko mwenye uponyaji mwenyewe, yuko Mungu mwenyewe. Huyo ndiye umemkataa. Yaani unamkataa Mungu, unataka uponyaji wake. Na wengine mko hapa, tunakwambia habari za kuokoka, unasema hiyo hapana, hiyo hapana, mimi waniombee tu. Sasa huyu Mungu tutakaye kuombea, ambaye wewe huna mahusiano naye, unajua unafanya kitu cha ajabu sana. Unalijali mwili lako, umeisahau roho yako. Roho yako huna habari nayo, roho yako umeisahau, unataka kuliponya limwili. Ndio maana nimesema hapo mwanzoni, kuna watu hata wanaenda kutafuta maombi kwa mitume na manabii. Hawamwambii mtume, niombee mimi ni malaya, niombee mimi ni mlevi, niombee mimi ni mshirikina, Mungu anisamehe na kuniponya. Utasikia ombea duka langu liendelee, ombea ng'ombe zangu zizaliane, ombea. Sasa kiombea ng'ombe zikazaliana. Nikasema kama hutaki kumrudia Mungu wako, kama hutaki kurudi kwa Mungu, pambana na hali yako. Akasema mchungaji, sasa umeongea maneno magumu, ndio maana wanakuita mzee wa kujilipua. Nikasema kumbe unanijua. Nikasema kama huna habari na huyu Mungu tunayehubiri habari zake, alafu nataka tukuombee ndoa yako ikae sawa, inakaeje sawa? Nikamwambia yawezekana kinachoharibu ndoa yako ni michepuko, wewe ni malaya. Nikasema inawezekana mke wako kwa nini hajatulia ni kwa sababu amekuona wewe umeanzisha wimbo, yeye ndo anaimba beti la pili. Kwa hiyo ili mambo yako yakae sawa, nikamwambia mrudie Mungu wako, rudi kwa Mungu kwanza. Habari ya ndoa tutaomba baadaye.
Kumrudia Mungu, akasema niko tayari. Nikasema usiwe tayari kwa sababu nataka maombi. Fikiria umeponya ndoa yetu. Akasema kweli mume wangu alikuwa cha pombe, alikuwa maraya, aliacha kanisa, na mimi nikasema kama naye ameacha sifikiri mimi siwezi, na mimi nikaacha. Kwa hiyo ikawa kukomoana ndani, maana yake huyu anaenda guest bubu, mwingine anaenda kwenye vichaka. Ndoa ikawa shagara bagara. Na wewe unatafuta maisha yenu yawe sawa. Yanakuwaje sawa wakati umemwacha Mungu? Yanakuwaje sawa umeacha mambo ya Mungu? Huna mpango na wokovu. Tukihubiri unasema siwezi kuokoka mimi, siwezi kuokoka mimi. Rafiki, ngoja nikwambie, kama unataka maisha ya mateso, ishi nje na Mungu. Mungu ndiye anayetulinda, Mungu ndiye anayetunza maisha yetu, Mungu ndiye anayetunza familia zetu. Ukimkataa Mungu, umekataa urithi wake, umekataa baraka zake, umekataa amani yake. Ndio maana unaishi kwa mateso. Na wengine wanasema, oh, Mungu anisaidie, kwa kweli nilikosea kuchagua. Hujakosea kuchagua, umekosea kumwacha Mungu. Umekosea kumwacha Mungu. Nawaambia watu siku zote, kuna watu, ndio maana Biblia inasema tafuteni ufalme wake kwanza na mengine mtazidishiwa. Watu wamefanya vice versa, wanatafuta vingine kwanza, eti Mungu ayafuate baadaye. Ndio maana angalia, una mali nyingi lakini huna amani, ndoa yako inakusumbua. Ndio maana niliwaambia wa mabinti juzi juzi hapo, kuna wanawake wengine wanasema naomba Mungu anipe mwanaume mwenye hela. Mwenye hela. Nenda ukaisome namba, nenda ukapange foleni kwa wanawake wenzako. Kama wewe unatafuta mwenye hela, unafikiri malaya wanatafuta masikini? Ndio maana niwaambia mimi wazi, siwafichi, nikasema bora pata mwanaume mwenye sura kama bondia, lakini mcha Mungu, limeokoka, lina maombi, linafanya kazi, linachakalika, lina uwezo wa kukulisha na kukufisha. Wewe unataka handsome, hiyo sura utaiweka kwenye sufuria. Nilikwambia wewe binti usiangalie, haya nataka mwanaume hata ukitoka naye, hata ukitoka naye. Unatoka nalo kwenda wapi? We madamu limeokoka, liko vizuri, linafanya kazi, linachakalika, choo chake hakioti nyasi, liko vizuri, hiyo linafaa kuwa limumeo. We tafuta hao mahandsome wenye kuweka vinani vitambaa, anatembea utafikia amealisha usiku kucha, alafu Mungu hana, hajaokoka, litakugeuza target na mazoezi, litakutwanga ngumi kila wakati, litakubadilisha wanawake kushoto na kulia. Kwani ukiolewa na lile sura utakuwa unalibeba mgongoni? Aliyekwambia lazima ulitambulishe mbele ya watu nani? Wewe nenda nalo kwenye mkutano kama huu, kausha kama vile alipo, lakini linakutunza, linakulisha, uko vizuri, huduma zote unazipata. Unatafuta mzuri wa sura, mzuri wa sura ambaye Mungu hana kwenye maisha yake, unategemea mtaishije sasa? Endelea kunusa nusa kama paka. Endelea kunusa nusa kama paka. Hey, mpenda mmoja ananitafuta lakini sura yake hailizishi. Katafuta wazuri uoze kwa baba yako. Tafuta mcha Mungu anayechakalika. Niliwaambia kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Nilisema angalia mambo mawili: mcha Mungu na mchakalikaji. Maana naye wa misamiati mingi, kiroho kingi, alafu hata pesa hana, maisha magumu, halimi, kavivu, yani fellowship saa 11 yanafika saa 5 anakaa pale na bubujika, wapendwa, nasubiri wapendwa. Huyo mwacha aendelee kububujika, awe padri wa kanisa. Hatutaki abebe tubinti twetu twende kuteseka njaa, abebe tubinti twetu tushinde kuja hata kwenye mikutano, tumekosa nauli, tumekosa michango. Yupo misamiati mingi. El Shaddai, Mungu wa Eliya.